Yeah, bwana, hii hapa ni Mvumo TV. Mimi ni Godson Jackson, na stori kubwa kwenye upande wa kabumbu au kwenye upande wa soka ni kwamba klabu ya soka ya Yanga kwa siku ya jana waliwasili pale nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kirafiki ambazo watacheza pale nchini Afrika Kusini kabla ya kurejea nchini kwa ajili ya mechi ya Yanga Day, lakini pia kwa ajili ya Ngao ya Jamii ambapo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo watacheza na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa ni kwamba kwa Yanga wameshawasili pale nchini Afrika ya Kusini na watacheza mechi takribani tatu na zaidi, na watacheza mechi dhidi ya klabu ya soka ya Augsburg ya pale nchini Ujerumani. Wanashiriki ligi kuu ya pale nchini Ujerumani, Bundesliga, lakini pia mechi nyingine watacheza dhidi ya klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa kombe la Toyota ambapo tunakumbuka Toyota ni wadhamini wa klabu ya soka ya Kaizer. Sasa ni kwamba Kaizer waliweza kualika klabu ya soka ya Yanga pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mechi hizo, lakini pia mechi nyingine atacheza dhidi ya klabu ya soka ya TS Galaxy ya huko nchini Afrika Kusini. Mara baada ya hapo sasa ni kwamba atarejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya Mwananchi, lakini pia kumbuka kwamba kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe amesema kwamba kuna uwezekano pia wakacheza siku ya Mwananchi, siku ambayo atatambulisha wachezaji wao, lakini pia ni kikosi ambacho kitakuwa ni official kwa ajili ya klabu ya soka ya Yanga msimu ujao. Kuna uwezekano pia klabu ya soka ya Yanga basi kuleta timu kutoka barani Ulaya kwa ajili ya siku ya kutambulisha wachezaji, lakini mara baada ya pale sasa ni kwamba watajiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambao wenyewe wapo pale nchini Misri wanajifua kwelikweli kwa ajili ya pre-season yao, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Yanga waliondoka nchini wakiwa na baadhi ya wachezaji. Nazungumzia Jean Baleke ambaye tunakumbuka huyu alishawahi kucheza klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi kwa mafanikio makubwa. Clatous Chota Chama ambaye alimaliza mkataba wake na klabu ya soka Simba na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia mtu kama Prince Dube ambaye tunakumbuka amecheza klabu ya soka ya Azam kwa misimu mingi kweli kweli. Sasa kwa kikosi cha Yanga ambacho umekiona na ulikiona, unadhani kwamba msimu ujao kitakuwa ni kikosi cha aina gani? Lakini pia kuelekea mechi ambazo watacheza huko nchini Afrika Kusini, basi unaona unakiona kikosi cha Yanga kikienda kufanya nini huko nchini Afrika Kusini katika mechi hizo ambazo watacheza? Lakini kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 8. Yanga bado watakuwa na kibarua dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Bwana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na maandalizi ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kukiwa kumesalia muda mchache kwelikweli, maana ligi kuu ya Tanzania Bara mara baada ya michezo ya Ngao ya Jamii, ligi kuu ya Tanzania Bara itarejea tarehe 16 mwezi wa 8. Hebu tuambie kwa namna ambavyo umeona klabu ya soka ya Yanga, unaona wakifanya nini kipindi cha msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Godson Jackson. Hii hapa ni Mvumo TV. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ya kimichezo, lakini pia weka maoni yako hapo chini ili mambo yaende sawia kabisa.